Sifa ya pili, mjumbe wa haki. Katika dunia tunayoishi ni kwamba watu wengi sana wanakandamizwa, watu wengi sana wanaonewa, watu wengi sana wanapata shida, watu wengi sana hawajui nini kitatokea saa chache zijazo katika maisha yao. Lakini pekee mwandishi wa habari ndiye ambaye anakuwa ni mjumbe wa haki. Anaweza kupigania haki za wale wanaokandamizwa. Kuna watu wanaibiwa majumba yao, kuna watu wanaibiwa ardhi zao, kuna watu wanapokonywa mifugo yao, kuna watu wanaondolewa katika nafasi za kazi. Lakini mwandishi wa habari akishaling'amua anawapigania na mambo yanakwenda. Sasa kiroho, spiritual, anaonekana kwamba mwandishi wa habari ni mjumbe wa Mungu, na ndio maana hizi kazi zote unaposoma history ya dunia hii tangu kwa Wakalidayo, Chaldeans, unaona kabisa kwamba majukumu haya yaligawanywa ili kwamba wazijenge jamii zao. Katika huko walitokea pia waandishi wa habari ambao walikuwa wanaandika masuala mbalimbali ya jamii na kuwapelekea jamii waweze kuzisoma. Kwa watu wanaosoma history ya ulimwengu wataanzia kule Chaldeans, Uri wa Wakalidayo, ambako ndiko hasa kabla hawajaja wa Babylonians au wa Babeli walikuwepo watu wanaitwa Chaldeans ambao ni Wakalidayo. So hawa walianzisha mwanzo mzuri wa kuweza kuweka majukumu katika jamii. Huyu afanye hiki, mwalimu awe hapa, yule awe pale. Sasa mwandishi wa habari alikuwa classified naye kama ni mjumbe wa Mungu, kwa sababu yeye pia alikuwa na uwezo wa kutetea haki za wanaokandamizwa. Anasimama kwa ajili ya wanyonge, anasimama kwa ajili ya maskini wasio na sauti. Manake ni kwamba anahimiza mabadiliko ya kimaadili katika jamii. Lakini katika nchi yetu ya Tanzania hali imekuwa tofauti. Walio wengi sio wajumbe wa haki, na nathubutu kusema hivi kwa muda wangu kuanzia mwaka 2007 mpaka sasa hivi tunafanya kazi ya uandishi wa habari, ni kwamba nimeona mengi na ninajua mengi. Wengine sio wajumbe wa haki kabisa, hawataki haki itendeke, wamekuwa machawa. Mtu yoyote anayekuwa chawa sio mtu wa haki hata siku moja, kwa sababu wanakuwa na maneno laini kwa ajili ya matumbo yao, na vile vile huwa wanapambana sana kwa ajili ya kuwaharibia wanyofu. Ndio tabia ya machawa siku zote, wanakuwa na maneno laini, na bosi anaweza akawasikiza, kwa sababu mabosi wengi watu walioko kwenye vitengo vikubwa wanapenda maneno laini, Wanapenda maneno laini, wanapenda kuambiwa bosi, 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 bosi. Lakini mwandishi wa habari cha kwanza ni mjumbe wa haki, atakwambia linalostahili kwamba bosi, hapo umechemka. Na ndio maana unaposoma watu walioandika vitabu, kwa mfano Machiavelli, Niccolo Machiavelli. Machiavelli alikuwepo ulimwenguni miaka 1500, lakini katika kitabu chake cha Kiongozi anazungumzia ishu ya wanafiki. Machawa ni wanafiki, sio watu wa haki hata kidogo. Sasa Machiavelli katika kitabu chake anawaonya watu, anasema kwamba kiongozi yote anayetaka kuwa imara anatakiwa ajiepushe na kuzungukwa na kundi kubwa la wanafiki. Kundi hilo likisha kuwa kubwa, hakuna haki itakayofanyika. Sasa kiroho ni kwamba ukimkuta mwandishi wa habari amekuwa chawa, haandiki linalostahili, maana yake yule sio mjumbe wa haki, hawezi kutenda haki hata siku moja, hata kama angekuwa anajulikana Tanzania nzima na ulimwengu mzima. Lakini kwa sababu ndani ya nafsi yake sio mjumbe wa haki, ni swala la muda tu, kwa sababu yeye haimizi mabadiliko ya kimaadili katika jamii, anafanya kwa ajili ya tumbo lake, anafanya kwa maslahi yake. Anahisi kwamba maisha yake yakiwa ni mazuri kwa nje, ana gari zuri, ana pesa ambayo inamwezesha, hana stress wenyewe wanaita, Anaonekana kwamba huyu maisha yake yamenyoka, Lakini kama kuna watu wanapata tabu wakati wewe ulitakiwa uitumie kalamu yako sawasawa. Ya tatu, sifa nyingine ya mwandishi wa habari ni mtu wa maono. Mtu wa nini? Mtu wa maono. Kiroho, mwandishi wa habari yeye anatazamwa kama ni mtu ambaye ana maono ya mbele. Hii ina maana gani? Hii ina maana nyepesi tu kwamba anaweza kutambua mwelekeo wa jamii. Binafsi mimi nimetambua kabisa kwamba tunakoelekea na hii bodi ya ithibati, umeona, hata kama watu hawataki kusikia, hawataki kuelewa, wamekalia kwenye upande fulani wa kuona kana kwamba kama iko sahihi sana. Tunakoelekea, mwelekeo wa jamii, nitakuja kueleza huko mbele, ni kwamba maono yalivyo ni kwamba unajua hata kabla hakijatokea kwamba kwa mwenendo huu tunaoelekea kitakuja kutokea kitu fulani, kwa sababu simple tu inakuwa inatokana na uchambuzi na tafakuri ya kina. Kuna watu wanatafakari kivyepesi kabisa, wanapenda mambo mepesi mepesi tu, kwa sababu wapo kwa ajili ya matumbo yao. Lakini mtu wa maono hawezi kuwa mnafiki, kwa sababu katika utafiti wake atatafiti vitu, atatafakari kwa kina, atajiuliza maswali mengi. Kama moja jumlisha moja ni mbili, kwa nini 10% kwenye 10,000 inabakia inakuwa ni shilingi ngapi? Inakuwa ni 10% kwenye 10,000 inakuwa ni shilingi 100, inakuwa ni shilingi 1,000. Atatafakari kwa nini hii formula ya pi 27 juu ya 22 juu ya 7 ilikuwa hivi, lakini kwa nini kuna pi ya 3 1.14? Kwa nini hizi zimekuwa hivi? Atajiuliza maswali mengi sana, atatafakari kwa kina sana. Kwa nini situation hii iko hivi? Kwa nini hii sheria ya huduma ya vyombo vya habari 2016 ambayo inaipa hadhi bodi ya ithibati ifanye kazi yake, yenyewe pia ina changamoto zake, lakini iweje bodi ya ithibati na yenyewe iweze kufanya vizuri kwa hawa ambao kuhusiana na hivyo nani vitambulisho? Hizo tafakuri za kina zote anakuwa ameshajua kabisa kwamba hii ngoma inakoenda haitaenda kufanikiwa ama itaenda kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu anajua kabisa kwamba kuna mtu anaitwa journalist. Journalist, mwandishi wa habari, sio public relation officer. Na ndio maana kuna mtu nishawahi kumweleza kwamba mtu anaitwa journalist ni lazima awe alizaliwa kuwa journalist. Alizaliwa kuwa journalist. Nataka nikuhakikishie kuna watu wanazaliwa tuko hivyo. Yani huwezi ukatubadilisha. Kuna mtu alizaliwa kuwa fundi mechanic, huwezi kumtoa ukampeleka kuwa daktari hata siku moja. Umeona? Alizaliwa kuwa hivyo. 80% ya uumbaji wake umekaa katika journalism au umekaa katika fundi mechanics au umekaa katika IT. Ndio wale sasa utakuta mtu anasema yule bwana A, yule sijui B, yule sijui C, nini na nini na nini. Mambo kibao. Kwa sababu kuna wengine wamezaliwa kuwa hivyo. Sasa mtu wa maono yeye anakuwa mwangaza wa jamii. Anakuwa anaelekeza njia sahihi. Njia sahihi ipi ni ipi? Ipi jamii ifuate? Njia iliyo sahihi. Sio kwa sababu kikundi fulani cha watu kinataka. Humphrey Polepole anasema watu wanapiga kopi. Kwa maana kwamba anawaita yeye wahuni. Kwa nini anawaita wahuni? Kwa sababu anawaona kwa ndani kabisa wazi kwamba hawa watu wanapiga kopi chama chake. Hawa watu wanapiga kopi, wananchi wa Tanzania hawawezi kupata kinachostahili. Na lazima tukubaliane katika hili wazi kwamba kila nchi inapaswa kuwa na aina yake ya uandishi wa habari. Yaani mtu asitupangie kutoka nje kwamba lazima mfuate uandishi wa habari ulioko Uingereza. Sisi tumetawaliwa na Mjerumani, tumetawaliwa na Mwarabu, tumetawaliwa na hawa Waingereza. Kila kitu tunakopi, kila kitu tunakopi, kila kitu tunakopi. Ndio maana kuna mambo mengine yameandikwa tu katika sheria, lakini yanashindikana kutekelezeka kwa sababu hatujatoa nafasi kwa waandishi wa habari wanaoitwa majournalists waandike katika hali ya uhuru na uwazi. Watu wanaandika kwa maslahi ya kisiasa.
Sasa mtu mwenye maono ni sifa mojawapo ya mtu anaitwa journalist. Anaitwa journalist ni mtu ambaye ana maono, anaona nini kitakachotokea mbele ya safari. Na ndicho hichi wenzetu wa China walishagundua mapema kwamba wakiendelea na mifumo yao ya zamani, China haitakaa iendelee. Ndio maana kina Mao Zedong miaka ile ya 1920 kuja miaka 1940 wakafanya kitu kinaitwa Cultural Revolution. Kwa nini waliamua kufanya Cultural Revolution? Walitaka kwamba China iwe na maisha yake yenyewe. CPC, chama cha wafanyakazi, kikatengeneza, kikasema tutakuwa na chama kimoja tu. Wakatengeneza kwa aina ya maisha yao. Hawana vyama vingi China kama ilivyo nchini Tanzania. Wakaamua kutengeneza chama chao ambacho mifumo yake mingi wameipeleka serikalini, kwamba jambo la kwanza ni ishu ya kiuchumi kwa kila raia wa China. Wakaacha na uhuru wa kumsaidia Mchina aweze kufanya innovation mbalimbali, ugunduzi wa masuala kadha wa kadha. Wakajikuta kwamba sasa imefikia mahali sasa kila Mchina ana maisha mazuri. Cha kwanza, binadamu anahitaji maisha mazuri kwanza kabla ya sheria zote, sijui na vyeti na madude gani. Uchumi kwa binadamu yote katika jamii yote ukishakuwa uko sawa, ataenda kusoma, elimu yake itakuwa bora. Kuna mtu hapo nikimuuliza kwamba haya huku kuna form 4, form 6, sijui diploma, sijui certificate, advanced certificate, chuo na kila kitu na kila kitu. Ukimuuliza mtu China elimu yao iko wapi? Niambie mfumo wa elimu ya China. Mtu haujui. Lakini unakuta wa China unapoingia kwenye mtandao innovation kibao, kila wakati unakuta product mpya, namna wanavyofanya kazi, namna wanavyofanya ni mambo yao. Kwa nini? Kwa sababu chama chao na nchi yao iliamua kutengeneza mfumo wa kwao, wa namna ya kuishi, wa namna ya watu wao wa China wawe hivyo. Lakini kwa nini isiwe Tanzania? Sasa mwandishi wa habari akiachiwa nafasi akafanya kazi kwa uhuru, ataweza kutoa mapendekezo mazuri kwa sababu anaona kwamba jamii inakoelekea kabla hata jambo halijatokea. Saa hizi tupo kwenye sakata la ithibati. Mi binafsi naona tofauti kabisa. Naona kwamba inaenda kukwama ithibati, kwa sababu ilikwama press card ile ya Ikulu iliyokuwa inatoka. Watu wakajitengenezea mpunga, wakatengeneza maisha yao pale. Saa hizi imekuja ithibati tena, watu wamekuja wanatumia tena sheria. Lakini najua kabisa kwamba kitakachofika mwishoni tena itakuwa ngoma fulani hivi. Hata kama sio saizi, ni swala la muda tu la kusubiri. Hiyo ni sifa ya tatu ya mwandishi wa habari. Anakuwa ni mtu wa maono, anaona kitu kabla hata hakijatokea. Anahimiza mabadiliko ya kimaadili katika jamii. Hiyo sifa lazima anakuwa nayo.